La samaki. Alipoingia kwenye tumbo la samaki akaona, hey, humu kwenye tumbo la samaki kunatakiwa kuwe na hakuna oksijeni, kuwe na carbon dioxide, lakini mimi mbona napata oksijeni? Akapiga magoti akasema, e Bwana unirehemu sawasawa na rehema zako, ninakushukuru hata nikiwa tumboni mwa samaki nimekuta kuna ugali kabisa haujatafunwa tafunwa na mboga ya mrenda, ninakula nikiwa tumboni. Akakuta mambo ni shwari, akasema ninakushukuru Jehova. Aliposhukuru kwa sababu ya kuwa tumboni mwa samaki, kumbuka kama ni wewe ungelaumu. Akiwa kwenye tumbo la samaki akawa anashukuru. Kwenye tumbo la samaki ni kaburi, yamkini unatembea huko kaburini, yamkini unatembea ukiwa kwenye mateso. Usiangalie hayo mateso, mshukuru Bwana ukiwa katika hali hiyo, mshukuru Mungu katika eneo lako, maana Mungu utakapoinua sauti yako kumshukuru kama alivyoshukuru mtu wa Mungu Yona aliposema, Baba ninakushukuru, Mungu akaleta kichefuchefu kwa samaki, samaki akapata kichefuchefu na akaambiwa ni marufuku kutapika kwenye bahari, akavuka ng'ambo akatapika ufukweni. Yona akatoka akiwa mzima na akabeba kusudi, akaenda nchi aliyokusudiwa, akaenda akahubiria, akawaambia tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni, rejeeni, acheni utu wenu wa kale, mrudi kwenye utu wa Bwana. Mungu amekusudia mwe watumishi, acheni uzinzi, acheni ulevi, acheni masengenyo. Watu wakarudi, wakakusanyika, wakapiga magoti, wakamomba rehema, Mungu akasamehe. Yona akasema, Bwana, nilijua hauko serious, nilijua utawaua, lakini nilijua wewe ni Mungu mwenye rehema, utazama umewasamehe. Kulikuwa na sababu gani kunituma ikiwa hujawaangamiza? Mungu, mimi sikubali. Akaenda kalala juani. Alivyolala juani, mti ukaota saa ile ile, kukawa na kivuli. Mungu akasema, sikukutuma kwa ajili ya hicho, nilikutuma uwaokoe watu, nilikutuma uweze kuwaponya wagonjwa, nilikutuma uvue watu, ufufue waliokufa, sikukutuma kuangamiza. Yona alipoona kivuli akasema, asante Bwana. Alipogeuka akakuta kuna dumu na mkate, akala, akainuka, akapata nguvu mpya. Kuna wakati ulikata tamaa kwa sababu watu hawakukuelewa, kwa sababu watu walikuita vile walivyokuita. Sikiliza, nataka nikwambie, Mungu huchagua vilivyo vinyonge, hajawahi chagua kilicho hodari. Anasema mimi natumia vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Mungu amekuchagua ili wewe ukawe mfalme, ili wewe ukawe mtawala, ukawaokoe watu wa mtaa wako, ukaokoe familia yako. Inuka na uangaze, maana nuru ya Bwana juu yako. Bwana ameachilia mafuta mabichi. Leo ni siku yako.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We glorify you. Thank you, Jesus. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 25, naomba mtu anisomee haraka. Mwanzo 25. Thank you, Jesus. We praise you this morning. Thank you, Lord. Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka 26.
Neno la Bwana linasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
Yes. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa,
maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia.
naye Bwana akamwitikia.
Na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Rebeka mkewe akapata mimba.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Watoto timbwili limeanza. Sikiliza, mtu wa Mungu Isaka anaomba, e Mungu achilia neema ya mtoto. Sikiliza, nani huyo aliyeomba? Isaka.
Isaka
Baba yake, mama yake Isaka alikuwa nani? Naye alikuwa tasa.
tasa.
Sikiliza hicho kitu,
Watoto wakashindana tumboni mwake.
mama alikuwa tasa.